Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa hiyo hata kama mlituona tuko kimya kama serikali, kazi ilikuwa inafanya nini? Inaendelea. Hatua iliyofikiwa kwa sasa ni kukamilisha kuweka data na taarifa katika utaratibu unaotakiwa, na tunataraji sasa utafiti huo kwa ujumla wake na matokeo yake na data zake zote uzinduliwe rasmi tarehe 1 Disemba mwaka 2023, siku ya UKIMWI Duniani. Sasa siku hiyo, ndugu zanguni, ndio tutaweka mambo yote hadharani. Nini ambacho kimepatikana kwenye huo utafiti? Tarehe 1 Disemba ndio itakuwa siku yetu. Leo tunataka tu kutoa taarifa za awali kwamba jambo limekamilika. Sasa taarifa hii ya awali pamoja na uawali wake inatuonyesha kuwa Tanzania imepata matokeo chanya katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, na kwamba idadi ya maambukizi mapya inaendelea kupungua ikilinganishwa na matokeo ya utafiti kwa mwaka 2016 2017. Hicho tunaweza kuwaambia kwa sababu tunaweza tukatoka hapa tunajiuliza, sasa huyu mheshimiwa. Sasa angalau kidogo niwaambie tu kwamba kwa kweli inavyoonekana mapambano na juhudi zetu zimezaa matunda positive, matunda chanya ambayo yanaonyesha dhahiri kwamba kwa kweli tumefanya kazi nzuri, tumefanya kazi ya kutosha na maambukizi mapya yameendelea kupungua. Kwa kiasi gani? Tarehe ngapi? 1 mwezi Disemba mwaka 2023. Kwa hiyo hapo sasa tutawapa matokeo yote kwa ukamilifu wake. Lakini ni lazima ndugu zangu tukubaliane, hayo mafanikio mazuri yanatokana na dhamira njema, dhamira ya dhati kabisa kutoka kwa serikali yetu ya awamu ya 6 na serikali ya awamu ya 8 kule Zanzibar. Lakini wala hatusiti kusema kwamba juhudi za mapambano dhidi ya tatizo la UKIMWI zimeendelea kuongozwa na rais mwenyewe na amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii basi imetusaidia kuyafikia malengo ya kitaifa ya kufikia 0-3, yaani 0 katika kutokuwa na maambukizi mapya, 0 katika kuondoa unyanyapaa na ubaguzi, na 0 kwa kutokuwa na vifo vinavyotokana na UKIMWI. Kwa hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi wetu, kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio kiongozi mkuu wa taifa hili kwa kazi hiyo nzuri, pamoja na mazuri mengi yanayoendelea, lakini na eneo hili pia tumefanikiwa kufanya vizuri. Mwisho nitoe wito kwa wananchi kupokea taarifa hii ya awali na kujiandaa kupokea matokeo rasmi ya utafiti huo ifikapo Disemba 1 mwaka 2023.
Niseme Tanzania ina mwelekeo mzuri kwenye kufikia malengo ya kidunia ya kutokomeza UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Leo ni mwaka 2023, tuna miaka 7 tu imebaki kufikia 03 zile alizozisema. Kwa hiyo kama maambukizi mapya yanapungua, maana yake na vifo vinavyotokana na UKIMWI vitapungua. Lakini pia lile swala la unyanyapaa, Kama vijana wote wanaweza kutumia huduma wakajua afya zao, Wakaonyeshana wapi wakapate tiba, namna gani ya kujikinga. Hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa anamuona mtu anaishi na virusi vya ukimwi kuwa ni mtu tofauti. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri sana kwenye kuelekea kufikia zile 03. Kwa hiyo Tanzania ni kama taifa tunaona kweli tuko karibu na malengo ya 03 ifikapo mwaka 2030.
Niseme moja kwa moja katika swala la serikali, wangejitahidi moja kwa moja serikali kuhamasisha na kutoa masomo sana elimu maeneo ya vijijini sehemu kubwa, na naamini sehemu kubwa katika eneo ya mjini watu sehemu kubwa elimu wamepata kuliko vijijini.
Unganisha vizuri.
Vijijini naamini sehemu kubwa elimu haijafika kuliko mjini, ila mjini ni zaidi. Kwa sasa ukiangalia maeneo makubwa katika maeneo ya mjini, na ndipo kuna idadi kubwa ya watu sehemu kubwa. Na maambukizi ya VVU yako chini sana kuliko vijijini, kwa sababu elimu vijijini watu wengi hawafiki kwa wakati kuelimisha watu kuhusu masuala ya maambukizi. Ila ningeomba serikali ihamasishe sana na mwelekeo wa kufika kijijini ili kuwapa watu elimu kubwa kuhusu masuala ya VVU. Ila naamini kwa sasa na watu wanapata mwamko sana na elimu ni kubwa sana kuliko miaka ya zamani kuliko sasa, na ndio maana maambukizi sasa hivi yameshuka sana kuliko miaka ya nyuma. Mimi nishukuru sana serikali na niambie sana serikali iegemee sana maeneo ya vijijini kuliko mjini. Mjini kwa sababu elimu zipo kila siku na watu wanapata taarifa kupitia televisheni kuliko vijijini. Ukiangalia vijijini sehemu kubwa watu hawana mwamko wa kununua TV kulingana na maisha yao yako chini sana. Lazima wafike watu hatua kwa hatua, vituo kwa vituo vya afya, watu watoe elimu kuhusu masuala ya VVU. Naomba.
Lakini pia tunaendelea kutoa angalizo kwa vijana na ombi kwa serikali kuendelea kupeleka elimu zaidi kwa vijana nchi nzima, hususani huko vijijini. Vijana wawe na matumizi zaidi ya kinga. Haya mambo ya kutokutumia kinga pia kwenye swala la mahusiano ndio yanaoleta changamoto kubwa, na tungefurahi kama serikali ingetia nguvu huko, watu wakatoe elimu ya matumizi ya kinga, ikiwezekana tufike malengo ya kutokomeza kabisa swala la ukimwi nchini Tanzania.